Imeanzishwa au ndege ile au bomu ile au risasi au bunduki ina muhuri wa neno Gunners au imeandikwa kafir. Imeandikwa kafir. Ndege yote inakwenda kuua Waislamu wenzetu. Baada ya kutengeneza hizi bunduki, bunduki za kwanza ndo zinapewa hii kamp, hawa Wayahudi wakaua Waislamu wetu Afghanistan, Middle East, Somalia, Kuwait na kwingineko. Baada ya kutengeneza bunduki za pili zinagawanywa sehemu. Kifungu cha pili kinawekwa mahali panaitwa Arsenal. Arsenali siyo jina la klabu ya mpira. Arsenali ni makao makuu ya kuweka bunduki, bomu, maguruneti na risasi. Ndiyo maana ya Arsenal. Ndiyo maana ukitazama katika t-shirt za Arsenal, baada ya lile neno Gunners, hapa mwisho, hapa mkono wa kushoto, utaona logo yao ni bunduki yenye tairi ngapi? Tairi mbili. Usiniamini, angalia hapa. Ndio hii logo ya Arsenal. Ni bunduki yenye tairi mbili. Kisha ni kwa sababu gani wanaweka katika mkono wa kushoto? Ni hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema shetani au ibilisi anapenda kula kwa mkono wa kushoto na kuvaa kwa mkono wa kushoto, na ibilisi anavaa kiatu kimoja cha mkono wa kushoto. Kwa hivyo ni haramu mpaka Muislamu. Ndio maana mtume wetu katukataza kula na mkono wa kushoto. Kwa sababu gani? Ibilisi ndio anatumia mkono wa kushoto, na ukiangalia logo hii ya Arsenal au logo zote za mipira huwa ziko katika mkono wa kushoto. Licha ya kuwa hii klabu ni maarufu sana, anaisimamia saa hizi anaitwa Arsene Wenger. Waislamu wengi hawajui ni kwa sababu gani Arsenal ikifungwa yule Arsene Wenger hafutwi kazi. Ni kwa sababu gani Arsene Wenger, kocha wa Arsenal, yule ni shareholder mkubwa. Queen Elizabeth alimpatia share ili kwamba akifanya kazi pale asipate mshahara mkubwa, anapata mshahara kidogo. Kisha 50% ya mshahara au wa faida inaingizwa na klabu hii ya Arsenal inakwenda kusaidia Israel military, inakwenda kusaidia askari wanaokwenda kuwaua Waislamu wenzetu kule Middle East na wanawaua Waislamu wenzetu sehemu nyingi kama vile Somalia na kwingineko. Kwa hivyo mshahara nusu ya ile pesa yote inayopatikana na ile klabu ya Arsenal inakwenda kusaidia Israel military. Kwa hivyo Waislamu, ukisema mimi ni Arsenali damu, yani maana yake umesema mimi ni klabu ya Ibilisi damu, au mimi ni kampuni ya wanaoabudu Ibilisi damu. Klabu ya mwisho, ziko nyingi lakini ya mwisho, klabu ya Chelsea iliyoanzishwa mwaka 1892, 1892 ndio hii klabu ya Chelsea imeanza. Chelsea ni nini? What's the meaning of the word Chelsea? Chelsea ni nini? Chelsea kwanza, Chelsea ni bia, ni pombe. Chelsea ni sawasawa na neno Carlsberg linalopatikana kwa t-shirt ya Liverpool au Castle au Newcastle, ambao ni Newcastle imetokana na Castle Lager ambao ni pombe. Kwa hivyo Muislamu kwanza, ni haramu, ni marufuku kwa Muislamu kuvaa t-shirt ya Chelsea na kuja nayo hapa msikitini. Wewe kama haujui Chelsea ni pombe, na kupatia kazi, toka hapa leo baada ya swala ama wakati wote, nenda mpaka pale Nyali Nakumatt. Ingia pale kwa Nyali Nakumatt, kuingia haulizwi na yote. Ukimpata anayefanya kazi pale, wale attendant wa supermarket, mwambie bana, wewe nataka upande wa pombe. Pombe ziko pande gani? Hata kupeleka, hata kama uvaa kanzu ama hujavaa, hata kupeleka. Akikupeleka mwambie nataka kuona ile pombe inaitwa Chelsea. Kichupa kidogo tu hivi kinauzwa 1500. Katika zile pombe ziko bei ghali, ya kwanza inatengenezwa na Wajerumani inaitwa Heineken, ya pili inaitwa Chelsea, ya tatu inaitwa Carlsberg, ya nne ndio inaitwa Castle Lager. Hizi zote ni pombe. Kwa hivyo Muislamu unapokuja na t-shirt ya Chelsea msikitini, umekuja na t-shirt ya pombe. Kisha wanajiita the Blues. Ni kwa sababu gani wanajiita the Blues? Kisha wanavaa t-shirt za rangi ya blue. Kwanza kabisa katika lugha ya Kiingereza, tumesoma Kiingereza sisi wote hapa. Katika wingi, rangi hazina wingi. Eti useme white ni moja, zikiwa nyingi ni whites. Eti black ni moja, zikiwa nyingi blacks.
Waislamu tumesoma, mbona Waislamu hatutabayan, hatufikirii, hatujaribu kujiuliza mbona wanajiita the Blues na rangi katika Kiingereza haina wingi. Wanasema kwamba ile blues mwisho anakuwekea s, blues mwisho ile s inamaanisha blue Satan, yani mashetani wa rangi ya blue, ndiyo maana ya the Blues. Kisha wanasema sisi tunaitwa the Blues kwa sababu tunawakilisha moto usiokuwa na moshi, na moto huu usiokuwa na moshi unaitwa non-luminous flame. Kwa wale ambao tumeenda sekondari, ukisoma kuna kitu kinaitwa Bunsen burner, huwa na moto unaitwa non-luminous flame na wa pili unaitwa luminous flame, ambao luminous flame ni huu moto mwekundu, non-luminous ni huu moto wa rangi ya blue. Kwa hivyo wanaposema sisi tunaitwa the Blues, yani wanasema wao wanawakilisha moto usiokuwa na moshi, na dalili ya kuwakilisha moto usiokuwa na moshi ni dalili ya kuwakilisha majini yaliyomkufuru Mwenyezi Mungu. Na usiniamini, hebu lete logo yao. Logo ya timu ya Chelsea au ya klabu ya Chelsea iko na kitu pale mbele, nataka nikuonyeshe wewe ndugu yangu Muislamu. Kwanza hapa ndio hii logo yao. Kwa hii logo yao kuna alama tatu za ibilisi hapa ambazo wewe Muislamu hawezi ukagundua kwa haraka. Kwanza kabisa Waislamu nauliza hivi, nyinyi mshaona National Geographic, mumekwenda baharini, mumetembea Tsavo National Park, wapi? Nani ashawahi ona mnyama anakaa hivi duniani? Ni nani Waislamu ashaiona mnyama anakaa hivi duniani? Hakuna. Ama hata baharini, ati mnyama anakaa hivi baharini, wala nchi kavu, wala hata jangwani, eti tena anatembea na miguu miwili. Wapi Muislamu uliona? Hakuna mnyama kama huyu. Hili ni jini, hili ni jini. Kisha jini hili limeshika mti namna hivi, unaitwa mti wa utawala. Mti huu wanadai kwamba aliacha ni Namrud bin Kanaani ambaye alikuwa ni the first billionaire wa dunia mzima, alikuwa ni Namrud bin Kanaan, ambayo wanasema mti wake wa utawala ndio huu. Kisha mti huu una alama kana namba 6, lakini hii sita imeinama, hauwezi ukaona vizuri, lakini kagua Muislamu vizuri taratibu utaiona ile namba 6. Kisha hii klabu inasimamiwa na jamaa mmoja ambaye Waislamu wengi wanafikiri ni Mrasia, anayejulikana kama Roman Abramovich. Watu wengi akisikia jina Vich wanajua huyu ni Mrasia. Nani kakudanganya? Roman Abramovich ni Myahudi aliyezaliwa Russia, sio Mrasia, ni Myahudi aliyezaliwa Russia. Huyu Roman Abramovich ni tajiri mkubwa sana duniani, ako namba 22 kwa pesa. Roman Abramovich anaingiza 75 billion pounds per year. Waislam, 75 billion pounds kwa mwaka moja. 75 billion pounds ukija uzibadilisha kwa shilingi ya Kenya, yani in shillings, unaweza ukazimwaga hapa feri, mkatembea pale hivi juu ya feri juu kwa zile pesa. 75 billion pounds per year ndio huyu jamaa anaingiza, ako namba 22 kwa pesa, Roman Abramovich. Na ukifuata historia zake ni vile time imeisha, hawa ni katika wale makaumulutu wakubwa, Roman Abramovich. Kisha hawa wachezaji wote wa Chelsea hapa leo tuna mchezaji wa Chelsea tumemnasa vizuri, anaonyesha hii alama ya Twin Tower, yani alama ya kama pembe mbili. Ni Nabii Muhammad alisema kwamba Ibilisi ana pembe mbili, ndio anaonyesha hii alama ya kwanza. Alama ya pili ndio hii, yani ziko nyingi, kuna hii ya tatu anaonyesha hivi au hivi, alafu anaelekea anaangalia juu. Ni nani leo tuko naye? Wa kwanza anaitwa Didier Drogba, mchezaji kutoka Ivory Coast. Huu ni devil worshiper mkubwa sana, na akifunga bao lazima akamshukuru shetani, aseme kwamba shetani, wewe ndio Mungu wangu, shetani ndio umenifikisha hapa, shetani ndio umefanya mimi nifunge bao. Usiniamini, angalia hapa, huu ni nani? Didier Drogba. Na huyu ni shoga mkubwa sana Didier Drogba. Habari zake Mwenyezi Mungu akijalia, inshallah tukirudi tutakuja tuombe imama hapa ruhusa tumalizie saa hii mada. Wa pili huyu hapa anaitwa Frank Lampard, mchezaji wa Chelsea pia vile vile. Frank Lampard akifunga bao pia vile vile lazima aonyeshe hii alama ya vidole viwili, yani Twin Towers. Usiniamini, ndio huyu hapa. Baada ya yeye kufunga bao, kufunga Manchester United, alionyesha hii alama ya vidole viwili ama alama ya Twin Towers au ya pembe mbili, ndio hii hapa.
Watatu ni kijana mmoja anaitwa Lionel Messi wa klabu ya Barcelona, ambao Barcelona wana sponsor. Yani Barcelona katika vilabu vyote vya ulimwengu mzima, Barcelona peke yake ndiyo klabu inayodhamini UNICEF. Yani Barcelona haidhaminiwi, kama vile Manchester United inadhaminiwa na AON, kama vile Chelsea inadhaminiwa na Samsung, basi Barcelona haidhaminiwi, bali Barcelona inadhamini. Inadhamini nini? UNICEF, ambayo UNICEF wanakuja hapa Africa kudanganyana kwamba ni misaada, bali hii misaada inakuja inawaua. Mara wanadanganya kwamba kuna mineral water, na hii mineral water tumechunguza, haya si maji mazuri Waislamu, mngejua hamngekunywa, bali ni makemikali ya kuwaua nyinyi. Usiniamini hapa, mwangalie, ndio huyo hapa Lionel Messi. Baada ya kufunga bao lazima aonyeshe hii alama ya devil worshipper. Ndio hii hapa. Kila Muislamu aone. Kisha Waislamu wametupiga da'wa mpaka sio wao peke yao wanafanya. Mara ngapi wewe Muislamu umeambia shekhu mwenzako ama rafiki mwenzako, bana ukifika home bana usahau kunicall, usisahau kunicall, ukifika home usisahau kunicall. Mara ngapi Waislamu tunafanya hivi? Eti ama unaambia ule rafiki yako, bana best yangu bana nicall. Yaani wewe tayari unaonyesha alama ibilisi, lakini haujijui, ushapigwa da'wa na haujielewi. Waislamu mwisho ni kwamba Ronaldinho. Kisha Waislamu, mchezo wa football ni haramu. Hapa ndio namalizia. Ila mada ziko nyingi, lakini mpira wa football ni haramu. Ni haramu kivipi football? Kwanza kabisa uharamu wa football unakuja hapa. Uwanjani pale umezungukwa, wote watu wamekaa, wanaume na wanawake kwa pamoja, wengine wamevaa maminisketi, wengine manywele yako wazi. Kweli uongo Waislamu? Haramu ya kwanza, yani mnachanganyikana Waislamu na wanawake. Na Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, amekataza usikae na mwanamke yote, hata kama ni kazini yako, usikae na yeye kwa nyumba moja, lazima kuwe na mwingine watatu wenu. Sasa wao wanakaa pamoja pamoja hivi. Pili, uharamu wa pili ni kwamba katika ile club, katika ile uwanja kuna advertisement zinaendelea nyingi pale ndani. Utakuta advertisement ni 4 peke yake, na zikizidi 5. Advertisement ya kwanza pale uwanjani ni ya Bwin, yani ni poka au 888.com, utaiona sana viwanjani. Ile pia ni poka. Au kampuni ya pili KAPPA, Kapa, ambayo Kapa ni vijana wawili, ni msichana na kijana, waliachana kwa muda mrefu, walikuwa mandugu, wakaenda wakaachana baada ya muda mrefu, wakaja wakaoana. Baada ya kugundua kwamba huyu ni dadangu na huyu ni ndugu yangu, wakaja wakaelekea, mmoja akaelekea huku, mwingine akaelekea huku, ndio logo ya Kapa. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, condom zinaadvertisiwa sana pale katika zile crowds, yani katika ule uwanja utapata kuna advertisement nyingi. Mwisho ni pombe. Pombe inatangazwa sana. UEFA Premier League hailetwi, ile lazima uonyeshwe. UEFA Champions League proudly brought to you by Heineken. Heineken ni nini? Ni pombe. Kisha yule refari anayeanzisha mpira lazima awe na firimbi. Firimbi ni haramu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninatoa hadithi tena, hadithi hii ni sahihi kabisa. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maswahaba wake wanakwenda barabarani. Alipokuwa na maswahaba akasikia jamaa moja amepuliza firimbi. Mtume akafunga masikio yake namna hivi, kisha akaenda. Maswahaba Mtume walikuwa wanampenda sana kumuiga. Walipoona amefunga masikio, pia nao wakafunga, wakaenda. Walipofika sehemu ya mbali, Mtume akatoa zile vidole kwa masikio akaacha hivi namna hii. Maswahaba akaacha. Maswahaba akamuuliza, wewe Mtume, kwa nini ulifunga masikio tulipokuwa kule? Akawaambia, nilisikia sauti ya shetani. Sauti ya shetani. Maswahaba akamuuliza, sauti ya shetani, mbona sisi hatukusikia? Akawaambia, ile firimbi ni sauti ya shetani. Na hii ni hadithi sahihi kabisa. Firimbi ni sauti ya shetani, ndio inaamurisha mpira. Kisha kwa ule uwanja ambavyo huwa ule uwanja mzima hivi kunakuwa na mstari umegawanya ule uwanja na katikati. Kisha pale ambapo mpira unapoanzia huwa na circle na kidot kidogo. Kama ni wakati mpira unaanza, mpira utaanzia pale kwa ile circle na dot. Ama kama klabu hii imefungwa na ile, wanaanzia pale. Kweli uongo Waislamu? Pale wanapoanzia ni circle na dot, na Freemason wanasema a circle in the dot is the great devil masonic sign. Usiniamini, ndio hii hapa, ndio hii hapa, ndio hiyo hapa, mwalimu ataonyesha.
Wanasema wanawakilisha nini? Wanawakilisha Masihul Dajjal ambaye anakaribishwa ama anasubiriwa sana kwa hamu na Wayahudi. Wanamjua na anamsubiri vizuri, kama vile mwalimu mwenzangu amesema, ako karibu kabisa kufika, na ndio maana unakuta hawa mafreemason ambao ni madevil worshiper ambao ndio wameanzishwa yani wanaasisiwa ama wanasponsiwa na Amerika. Katika dola moja Amerika utakuta kuna alama ya jicho moja. Dola moja ya Amerika iliyo na uso au kichwa cha rais wao wa kwanza anaitwa George Washington. Ile dola moja ya Amerika utakuta ina jicho moja. Na usiniamini, nitakutolea sasa hivi nikuonyeshe Muislamu kwamba dola moja ya Amerika ina jicho moja. Na huyu anayefanya kampeni ili kumkaribisha huyu ni jamaa moja anaitwa Prince Charles. Prince Charles ule wa Amerika, ule wa Uingereza ndiye anapiga kampeni ya kumkaribisha Dajjal. Waislamu mjue kwamba Dajjal anasubiriwa na Mtume kama vile alivyosema, Dajjal akija atakuta Waislamu wamedhoofika, Waislamu imani itakuwa imeenda, yani mambo mengi ambayo leo si mada yake. Waislamu, mwisho, dola moja ya Amerika hii hapa. Utaona hapa kuna pyramid, kisha baada ya pyramid juu kuna alama ya jicho moja. Wao wanamjua Dajjal vizuri, watakaonunua hii CD wataiona vizuri, itakuwa imewekwa vizuri pale, wenye kutazama wataangalia. Mwisho wa Waislamu ni kwamba kuna kitu kinaitwa cartoon, mabonzo. Waislamu hawajui cartoon ni nini. Waislamu tungejua cartoon nini, hatungeruhusu watoto wetu waone cartoon. Hebu jiulize Waislamu, kwa nini KTN wanalipwa, yani kunalipwa pesa na Amerika mwaka mzima, KTN isionyeshe kitu kingine ila ionyeshe cartoon peke yake. Citizen isionyeshe kitu kingine, ionyeshe cartoon peke yake. NTV isionyeshe kitu kingine, ionyeshe cartoon peke yake. Mwaka mzima wanalipa bill, na Waislamu kuingia kwa TV 45 minutes. Tumekwenda kule mimi na Sheikh Suleiman huyu, tumekwenda NTV tukauliza, bana, tunataka tutangaze Uislamu pale ndani. Walisema 45 minutes, hakuna kipindi cha 1 hour, ni 45 minutes, ni 250,000 NTV. Iliyokuwa rahisi kabisa ni KBC ambao ni 150,000 45 minutes. Ukienda kama K24 bei iko juu mpaka hawezi uka-afford. Hiyo ni K24 na TV zingine. Sasa wanawezaje kulipa mwaka mzima bill? Nini kiko ndani ile cartoon ndio ilipiwa hii pesa yote ionyeshwe mwaka mzima? Kitu kingine cha maana kisionyeshwe. Waislamu nikiwaeleza hamtoamini, lakini watakaonunua hizi CD watakuwa wataona, itawekwa vizuri hii clip muone. Cartoon ni tupu za wanaume na za wanawake, zinachorwa vizuri na kompyuta, kisha zinawekwa, zinatiwa rangi, kisha zinawekwa masikio, nywele nywele kidogo, zinadundishwa na kompyuta. Ndio unakuta mtoto anaangalia vizuri, ametoa macho vizuri, anaangalia katuni namna hivi, unashindwa anaangalia nini? Kumbe anazubaa kwa kuona uchi wa baba yake na mama yake zinacheza vizuri. Ndio anaua imani ya Waislamu, ya watoto wa Kiislamu, kwa sababu Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, alisema kwamba kuona uchi, yote anaangalia uchi usiokuwa halali yake, basi imani inamponyoka kwanza. Pili, anakuwa hana hata aibu, hana hata nidhamu. Ndio unakuta hawa watoto wetu siku hizi ukimwambia bana, hebu baba niletee sukari pale dukani, akwambia hata unaweza enda Buda. Nini imemharibu? Ni kuangalia katuni, kisha memori yao inakufa. Waislamu, hizi mada ni nyingi wallahi, naona ningemalizia hapa, mashawa kuna lingine
Kuna moja dogo.
kuna moja. Kwa hivyo Waislamu, nafikiri kwa sababu ya wakati itabidi amalizie ili tuweze kwenda, kwa sababu tulikuwa tumealikwa kwa msikiti mwingine, tulikuwa ni bora ataondoka mapema. Kwa hivyo namkaribisha aje amalizie, na kama Waislamu kuna mahali tumewakosea, tunaombeni msamaha Waislamu. Sawa sawa Waislamu. Kwa hivyo kwa haya machache, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa nilipotaka kuonesha tu picha za wale ambao ni madevil worshippers wengi. Mwalimu amezungumza kuhusu swala la Lionel Messi. Huyu ni devil worshipper wa kitambo. Akifunga bao lazima aoneshe hii Signs of Satan ambayo ilizinduliwa mwaka wa 1949 na mama yake George W. Bush ambaye anajulikana kama Barbara. Tutakuonesha picha yake. Anaonesha hii, anaitwa Lionel Messi na ndiye huyo hapa, akifunga lazima ataonesha hiyo sign. Mwingine ni mheshimiwa Ronaldinho kutoka Brazil. Ronaldinho ni devil worshipper wa kitambo, hata akifunga bao lazima ataonesha Signs of Satan. Hiyo ni kitu ambacho kiko Miaka nenda miaka rudi. Kwa hivyo ningeomba uangalie hapa ili nikuoneshe janga hili, kama utaweza kulikimbia ulikimbie, ukiona uwezi ubaki, alafu utapata mshahara wake siku ya Kiyama. Unamuona huyu akifunga bao lazima anaonesha hizi signs of Satan za kumpigia shetani salute as a member, tena devil great masonic sign. Huyu ni devil mkubwa, anatumia majini katika usakataji wa kabumbu. Wewe huwezi mfika huyu, hata ukainua mguu kwenye mazoezi goti likagusa huko kwenye kishogo, huwezi mfikia, sababu mwenzako anatumia power ya majini katika kusakata. Elewana eh? Kwa hivyo yako mengi hapa hata hatujaongea, yani kama hatujaongea. Mwisho kabisa nitamzungumzia Rihanna ambaye ni devil mkubwa mwanamuziki. Naomba hiyo picha yake akimpigia shetani salute. Ameimba rapu nyingi za kumtukana Mungu, na hizo CD vijana wenu wanazo. Rapu ya mwisho aliyoimba ni kuwakataza watu wasikubali kuwa chini ya Mwenyezi Mungu, wafanye ujeuri. Hiyo nyimbo inaitwa Umbrella. Munaipenda? I don't wanna to be under umbrella, ela ela e e la la. I don't wanna to be under umbrella. Sitaki kuwa chini ya mwavuli. Umbrella ni mwavuli. Ela ni jina la Mwenyezi Mungu katika lugha ya Kispanish. Wa Spanish wanaita Ela, Waarabu wanaita Allah. Kwa hiyo anasema I don't wanna to be under umbrella Ela, maana sitaki kuwa chini ya Mwenyezi Mungu hata siku moja. Na nyinyi msikubali. Na nyinyi mkienda kwa carnival si mnaimba na nyinyi I don't wanna to be under umbrella, yani maana yake unasema hatutaki kuwa chini ya Mwenyezi Mungu, hatutaki pumbavu. Wewe unapata madhambi na huku hujielewi. Hii ndiyo kazi ya Church of Satan wanafanya, hakuna kazi nyingine, kuwapeleka nyinyi jahannam. Na ndiye huyu hapa, pigia shetani salute pamoja na sanamu amelishika. Hii ni signs of Satan. Huu ni Rihanna, devil anakunywa damu za watu, na yeye mwenyewe ni chair lady, ni chair lady wa American Lesbian Society. Lesbian ni muungano wa wanawake ambao ni haramu kuolewa na wanaume, lakini ni halali kuoa wanawake wenzao. Chama cha Msago, huyu ndio mwenyekiti. Inshallah Waislamu, kwa sababu ya wakati tutaomba wakati mwingine turudi tena tuje tuchambue haya maneno vizuri, kwa sababu tunazo mpaka za Wakenya, lakini tukionesha za Wakenya tutaenda kufinywa plies. Unajua plies? Tashikwa hapa nikafinywa plies kule Harambee House. Waswahili wanapiga pilau, wataanza kusema ah, mwateni ule hapa cha suna ule, si alitaka mwenyewe. Inshallah mwateni, mtamtilia fachia inshallah, mambo atakuwa madhuri. Mimi naumia peke yangu, nyinyi mnapiga pilau. He, plies si mchezo. Karao wa Kenya sio mchezo, akikushika kikufinya plies haachilii, unasikia uchungu si wa kawaida. Kikuyu wamekula na Wakamba wamekula maharagwe ya Umoja wa Mataifa ya bure, wananifua mpaka huko, alafu akufinye plies za huku chini, utasikiaje? Kwa hivyo inshallah tutakamilishia hapa. Inshallah mtuombee safari njema, japo gharama hazijakamilika, lakini inshallah tunakwenda kuangalia na msikiti mwingine pia tutazungumza kidogo tupate gharama kesho, tukisha swali Idi tu, kama ni kesho, kama ni kesho kutwa, tutalandia Kitale mpaka baada ya miezi 5 ijayo ndo tutaonana tena huko, sababu tunazunguka tena, tutakuja na CD za kule. Sasa muone balaa ambalo litakuwa limepita kule. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe afya. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba wale wagonjwa uwaponye na wale walioko safarini uwafikishe salama salimini ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba yule mwenye mke mmoja mpe uwezo apate mke wa pili, na yule mwenye mke